Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Muda mfupi mara baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhutubia taifa kupitia ufunguzi wa mkutano wa wadau wa demokrasia na vyama vya siasa nchini, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameibuka na kujibu hotuba ya Rais Samia. Kwa kifupi sana, ameandika katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter kwamba rais anatakiwa kusamehe waliopatikana na hatia tu. Hana mamlaka ya kusamehe watuhumiwa wa kesi za michongo kama hii. Tunataka afute mashtaka dhidi ya mwenyekiti MBOWE bila masharti yoyote kwa sababu mwenyekiti ni mtuhumiwa tu. Hatuombi asamehewe, hana hatia yoyote ya kusamehewa. Lissu anaandika, rais anatakiwa kusamehe waliopatikana na hatia tu. Hana mamlaka ya kusamehe watuhumiwa wa kesi za michongo kama hii. Tunataka afute mashtaka dhidi ya mwenyekiti MBOWE bila masharti yoyote kwa sababu mwenyekiti ni mtuhumiwa tu. Hatuombi asamehewe, hana hatia yoyote ya kusamehewa. Hiyo ni kauli ya Lissu. Wakati shughuli ya ufunguzi wa mkutano wa wadau wa demokrasia na vyama vya siasa nchini zikiendelea pale Dodoma, aliitwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Kwa dakika kama 4 hivi alisimama na kuzungumza. Miongoni mwa mambo aliyozungumza ni pamoja na kumwomba Rais Samia Suluhu Hassan amsamehe mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Aikaeli MBOWE.
Pili, Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukukumbusha kidogo. Tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2021 ulikuwa unazindua au ulikuwa mgeni rasmi katika shughuli ya miaka 50 ya KCMC Moshi. Nadhani unakumbuka. Mimi naomba nirejee maneno ambayo Baba Askofu Shoo, rais wa kanisa la Kilutheri, aliyokuambia pale. Alisema, na naomba kunukuu, Watanzania wawe na ustawi, maana yake afya njema. Pale ambapo wamejeruhika kwa sababu moja ama nyingine, mama umruhusu Mungu akufanye uwe chombo cha kuponya watu majeraha yao. Ni dhahiri kwamba kuna changamoto za hapa na pale, na wewe ndio rais wetu. Tunakuomba sana sana, kama ambavyo ulivyoahidi katika hotuba yako ya kwanza wakati unazindua bunge, utuunganishe. Tumeparaganyika paraganyika, uliweke taifa pamoja, na naamini una uwezo wa kuliweka taifa pamoja na utaliweka taifa pamoja. Nakuomba sana mama. Mwisho katika maombi hayo na kuhusiana na hiyo nukuu ambayo nimeitoa ya Askofu Shoo, Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wa vyama tuko hapa, of course wengine hawapo kwa sababu zao wenyewe, lakini kuna mwenzetu ambao hayupo hapa kwa sababu ya changamoto za kisheria, na tuna utamaduni sisi wa kumaliza haya mambo. Haitakuwa mara ya kwanza. Tunao kina Hamad Rashid hapa. Wakati umekuwa waziri kwa mara ya kwanza kule Zanzibar, ulikutana na mgogoro mkubwa, ukazunguka na Mheshimiwa Rais Kikwete sehemu mbalimbali za dunia kwa ajili ya kutatua lile tatizo la mwaka 2001, na watu wote waliokuwa na kesi za jinai waliachiwa kwa lengo la kujenga mwafaka kule Zanzibar. Tunakuomba sana sana sana, kwa mujibu wa sheria na kufuata taratibu zote za kisheria, tusaidie mwenzetu tuwe naye ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tuunganishe nchi yetu, tufanye siasa za tija kwa maslahi ya nchi yetu. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Baada ya ombi hilo la Zitto, Rais Samia alisimama mbele ya watu waliojitokeza katika shughuli hiyo na kutoa majibu kwa Zitto Kabwe.
Naomba mwanangu mwenyekiti wa TCD kwamba yule mwenzetu msamehe basi aje awe na sisi. Tunasema demokrasia ni kuheshimu sheria.
Unapoheshimu sheria ndipo demokrasia inapokuwa, lakini pia ndipo inapoleta heshima. Heshima ya mtu inakuja kwa kuheshimu sheria za nchi. Unapovunja sheria za nchi, heshima yako haitaheshimiwa, serikali haitakuheshimu. Lakini lazima ujue kwamba unapotumia uhuru wako, mwisho wa uhuru wako inaanza heshima ya mtu mwingine. Kwa hiyo vyote hivyo lazima tuvipime ili tunapofanya shughuli zetu tuende nazo hivyo. Isingekuwa uvunjifu wa sheria leo isingemlazimu kuomba hapa kwamba yule mwenzetu mwachie na hivi na hivi. Lakini unapovunja sheria unajivunjia heshima na serikali inashindwa kukuheshimu. Naomba tufanye kazi kwa kuheshimu sheria. Waswahili wanasema mtaka nyingi na saba hufanya nini? Ingawa kusameheana napo kupo. Kusameheana napo. Sasa ili kuifanya demokrasia inawiri, lazima tuende na matakwa ya sheria. Na sisi ndo watumizi wa sheria. Sheria inapotukwaza, vikao vya aina hii tunasema sheria 1, 2, 3 zinatukwaza. Tunahisi ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Serikali ipo, itasikia, itachukua na sisi tutakuja kupima kwetu. Lakini kama sheria tunazikubali, zinapitishwa na bunge, wananchi wanazikubali, lazima tufate sheria. Hivyo ni viase vyama vya siasa na asasi za kiraia kuheshimu sheria ili uhuru na amani ya nchi yetu iweze kutamalaki. Ndugu viongozi na wanasiasa wenzangu, katika dunia hii hakuna jambo lisilo na kasoro. Hakuna. Popote ulimwenguni kila kitu kina kasoro zake. Na anayeliendesha jambo haoni kasoro zake, anayemtizama mwendeshaji anaona kasoro zake. Hata tunapokuwa kwenye ngoma, kama unacheza huendi na mdundo wa nje ndo anakuona wewe, unayedemka humo ndani ya ngoma hujioni kwamba nakosea steps au siendi na mdundo, hujioni, umo tu unahambukwa hey. Lakini anayekutazama yule. Kwa hiyo vivyo hivyo hakuna jambo lisilo kasoro. Kwenye kuendesha serikali kuna kasoro, kwenye vyama vyenu vya siasa kuna kasoro, tena kubwa tu, tunawasikia mnalumbana huko. Lakini jambo la busara ni kuondoa kasoro kwa kuelimishana, kuelekezana na kujadiliana. Tukikaa kuelimishana, kuelekezana na kujadiliana, tutakuwa tunaondosha kasoro zetu. Tutakuwa tunaondosha kasoro zetu. Hivyo nitoe rai kwa vyama vya siasa na taasisi za kiraia kwamba kunapokuwa na kasoro zozote katika mifumo yetu au kuna mambo fulani hayaendi sawa, jambo la busara ni kuelezana, kujadiliana. Kama tunakubaliana au tutatoka bila kukubaliana, ni vyema tuwe na msimamo wa kuiwezesha demokrasia yetu kushamiri. Kwa sababu si kweli kwamba tutakaa tuzungumze sote tukubaliane, mwingine atakuwa ana mambo yake ambayo hayakubaliani. Sasa unapotoka hujakubaliana na wenzio, basi tutoke na msimamo kwamba demokrasia iendelee kushamiri. Usitoke kwamba mimi sijaridhika, unaenda kuvuruga kila kitu cha nchi nzima kwa sababu we mmoja hujaridhika, nyie wawili hamjaridhika. Hatuendi hivyo. Na ndio maana kuna ule msemo wanasema wengi wape, lakini wachache wafanyeje? Waheshimiwe. Tunapotoka hatukukubaliana, kama wengi wamekubali, twende na makubaliano ya wengi, lakini wachache ambao hawakukubali, tuheshimu mawazo yao, tuyafanyie kazi, tuone tunakwendaje. Ndipo tutakaposhamirisha au kunawirisha demokrasia ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu, nimekuja kwenye mkutano huu nikiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wadhifa ambao unanipa dhima ya jukumu la ulezi wa amani ya nchi hii. Lakini pia nimekuja nikiwa mkuu wa nchi, jukumu ambalo linanitaka kuhakikisha naliunganisha taifa kama Zitto alivyosema. Naliunganisha taifa katika hali ya umoja, mshikamano, ili kuwe na utulivu na amani ndani ya nchi yetu. Na hii ndiyo dhamira yangu kama mkuu wa nchi, mkuu wa taifa linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, nataka nirudie ombi langu kwa wenzangu wa vyama vya siasa kwamba kuelekezana, kuelimishana, kujadiliana ndiko kutakako inusuru nchi yetu na majanga ya kisiasa na vurugu. Napotokea jambo hatujakubaliana, tukae, tuelimishane, tukubaliane, tuelekezane. Hatukukubaliana, nimesema tutoke na msimamo wa kwamba nchi yetu ni taifa moja, twende tukaimarishe demokrasia. Lakini kuna haja pia tunapokwenda kuzungumza na hatukukubaliana, basi tupingane kwa hoja. Tupingane kwa hoja za kizalendo zenye kuongozwa na uhalisia wetu kiutamaduni, uhalisia wetu kijamii na uhalisia wetu kiuchumi. Tusiende
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.